Hiyo moto ni mingi bana. Wa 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 wa. Iza iza iza. Hiyo moto ni mingi bana. Mbaya sana.
Jana serikali ya Kenya ilikuwa imepanga kwenda kuuza mahali ambaye wauze mahali ambaye watu walikuwa wanauzia viatu, akata 70 meter square hapa Gikomba. Ni ukiangalia na macho yako 70 square, kusema hilo kweli, hiyo ni kuonyesha kwamba hiyo ni mall ambayo inajengwa hapo, kwa wameuzia labda area plan ili Wakenya complain. Wameona watumie Kiswahili kidogo sana, wakaona sisi ni kama akili yetu ni kama ya kuku. Kwenda kujivana jana kwamba ati Gavana Sakaja anashikwa, na ni uongo tu. Wanatengeneza kipindi maaskari wa plain clothes wakakuwa hapo na wengine marenji la polisi wanajazana kwa compound yote mpaka huku kunaitwa City Annex. Wanasema ati nini simu ya Sakaja iko kwa ofisi hapo na yeye yuko hapo mpaka saa 8 ya usiku bado wako hapo. Swali ni moja, mbona hawakwenda kumtafuta kwa nyumba? Murkomen kila wakati anasema kwamba ninajua mpaka kwa mtu kwa nyumba yake mahali anakaa. Anatuambia hata sisi mkiongea ujue mimi nakuona mpaka kwa nyumba mahali unakaa. Mbona hawakujua ya Sakaja mahali anakaa? Hiyo ni kuelewa sisi ni wajinga. Wewe unasema ni profesa, lakini profesa wako na wa maji marefu hauna tofauti. Hata afadhali maji marefu. Naweza sema huyu ni mganga. Lakini yako ni story hadithi ya Kazungura. Mimi nataka kuambia kwamba mambo ambayo Sakaja ulifanya ni kitu kibaya, kwa sababu ulikuwa unataka kunyanyasa watu more than 10,000 wale ambao ukaa hapo, wengine ufanyia kazi hapo, wamekuwa jobless. Mkisema kwamba mnataka kutengeneza nyumba, na mimi nataka kuwaelezea kwamba kulingana na investigation ile ambayo tumefanya, thorough investigation ile ambayo tumefanya, tumeelewa kwamba government ya KK ama Kenya Kwanza, nia yao kamili ni ku make sure kwamba wamekata miguu watu wa Mount Kenya. That's the reality. Wamekata miguu watu wa Mount Kenya, ile ambaye wana make sure kwamba kama ni mahali ambayo wamedominate na biashara, wamekatakata na kubomoa hizo nyumba, alafu wanaweka mabati. Nataka kuwahesabia kama nne, sehemu nne, na kama si ukweli nyinyi muniadhibu mimi. Ya kwanza, nende muangalie Mukuru kwa Njenga, uangalie nafasi ya kutoka Mukuru kwa Njenga mpaka GM. Hiyo nafasi iko hapo na wamebomoa mahali kuna watu waweka mabati, hakuna chochote ambacho kinaendelea, ni kuwekwa hivyo tu. Njoo hapo Uhuru Market, mahali amebomoa, hakuna kitu inajengwa, ni mabati imewekwa. Njoo pale mahali ambapo kunaitwa Makongeni, the same applies, imewekwa na hakuna kitu inajengwa. Njoo pale nini Githurai, the same mahali ambayo imekuwa dominated by Kikuyus, especially Kikuyus, wanahakikisha ukweli, lazima nyumba iende chini. Nia kamili ni uhakikishe kwamba hao watu wamebaki bila hela, kwa sababu si kwamba si ni wajinga, tunajuaga enemies are the former friends, na kwa sababu umejua wamekuondokea na anajua vile ambayo atakufanya 2027, Ndio sababu umeamua kwamba unakuja na Kiswahili ya kwamba natengeneza nyumba ili ubomoe nyumba zao. Hiyo ni Kiswahili ya pesa nane, ndugu yangu. Hakiki na kuhakikishia ukweli, and take that to nearest bank, mzee. Weka vitu zako ngunia, peleka Narok, ingine upeleke Sugoi, kwa sababu 2027 lazima utaenda. Wewe ni lazima one term president. Kwenda na ukae kwako vizuri, ujiangalilie, ujiangalie vile wanaomba utawala.